Mkuu, mambo vipi?
Ah, fresh hivi.
Safi bwana, niambie.
Sasa karibu.
Safi bwana, jina lako nani?
Naitwa Edison Raymond.
Nani?
Edison Raymond, Edison Raymond.
Edison Limeboy.
Yeah.
Yes. Eneo lako laitwaje?
Hapa naitwa Yombo Abiola.
Yombo Abiola.
Yeah.
Naam, tumeingia hapa kwenye biashara zako hizi na wengi wanahitaji kufahamu kwamba nini haswa katika duka lako hili la vifaa hivi vya, naona vifaa vya umeme haswa na vifaa vingine. Nini haswa kinauzwa katika eneo hili?
Sana sana hapa na hii kubwa la biashara za vifaa vya umeme sana sana. Kuna vya umeme, na kuna vya ujenzi. Ila hivyo sio sana. Naona vifaa vya umeme na vya ujenzi, lakini vya ujenzi sio sana. Na kuna rangi kidogo. Unaona. Kuna ile biashara kama hizo.
Na mara kwa mara muda gani huwa inakuwa unapata wateja? Kwa maana inakuwa na kwa msimu, labda msimu gani unakuwa na wateja wengi?
Hizi biashara hazina msimu, ila sana muda wote wateja wanakuwepo. Muda wote wanakuwepo wateja. Unaona. Tofauti na biashara ya chakula. Hii biashara kila muda wateja wanakuwepo, wanauza taa, wanauza misumari kama hivyo nini. Unaona. Ila sana sana nyakati za asubuhi na mchana hivi. Jioni sio sana. Jioni wateja wake ni watatu hizo. Biashara.
Duka lako linaitwaje?
Naitwa Planet.
Planet. Ambapo hapa Yombo panaitwa Yombo Makangalawe.
Yombo Makangalawe. Ila kituo chake ndio kituo cha mabasi inaitwa Abiola, yani maarufu sana Abiola.
Naona kuna vitu vingine hapa, kwa mfano kama hii inaitwaje?
Hii ni misasa. Sasa hii kazi yake ni kwa ajili ya kusuguasugua, ambayo mtu anatengeneza furniture zake, unasugua sugua nini, kusafisha.
Kazi yake kubwa ni nini?
Kuna misasa kwa aina mingi, kuna 120, kuna 80, kuna 100. Yote ina kazi zake. Kuna nyingine 120 ni finishing. Kufanyia finishing mara mwisho mwisho ili iwe hot. Hii ya 100 namba 100 hii ni yani kusugua sugulia sehemu zile ngumu ngumu mpaka namba 40, namba 60, sehemu zile ngumu ngumu.
Na labda hii watu hawafahamu, watu wengine wanataka kujua kwamba wenzetu wa Ulaya wanataka kufahamu ni kitu gani hichi?
Hii ni antena. Antena inatumia vingamuzi karibu vya aina zote inatumia. Hii antena inatumika yani kwa TV mbili kwa antena moja unaweza kutumia. Sababu kuna hii sehemu hapo unaweza kuchomeka hapa, unaweza kuchomeka hapa TV chumbani kwa mfano, hapo ukachomeka TV ya sebuleni. Kwa antena hii moja. Ilivyo antena.
Aha.
Na antena mzuri sana hizi.
Sawa. Basi tunashukuru. Naona kuna mteja hapa nje.
Ah, karibu wase. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Bwana, niko naomba switch electronic ya 2 game kile.
Ya kidogo kweli. Kwa electronic zipo. Zipo. Bei yake ni shilingi 4,000.
Naomba na twin box na twin socket.
Electronic ya kawaida.
Ya
Electronic ni shilingi 8,000.
Nane.
Unahitaji
Naomba moja. Naomba na taa ya tochi. Taa ya juu watu 40.
Edison 40, 40 shilingi 5,000. Ya. Karibu. Nzuri, nzuri, nzuri.
Ni tena hiyo taa.
Naam, umekuja kununua nini? Kwanza jina lako nani na nini?
Naitwa Ikosi Ali Masawira.
Nakosa Salim Sawira. Naam, haswa hivyo vifaa ulivyonunua vina kazi gani labda?
Hii ni switch ya kuwashia taa ya tubing ya kuwashia taa electronic ambayo ni switch nzuri sana yani kwenye majumba ya kawaida, yani nyumba ambayo tunatumia sana, nzuri sana. Na hii switch socket ya twin ambayo ya double na
Na wewe inaonekana ni fundi sana wa vifaa vya umeme na nini. Unaweza kutupa kidogo vifaa gani huwa mnavinunua mara nyingi?
yani ni vifaa huwa mara nyingi tunanunua na vifaa vizuri, na mara nyingi huwa tunapenda kuja kununua kwa bwana kwa sababu mwenyewe na kidogo ana idea ya ufundi au ni fundi. Kwa hiyo vifaa vyake huwa kwanza ni vizuri, alafu pia ni vifaa vingi vizuri ambavyo vinatumika mara nyingi huwa electronic, ni vizuri zaidi.
Sasa katika hiyo kazi zako za fundi wa umeme, wewe vitu gani labda vinanunulika sana sana sana, watu unaenda kwenye kuwatengenezea huwa wanakutuma ama unakuja kuchukua, ni vitu gani?
Ni vitu tunavyonunua sana ambavyo vinatumika sana kwenye masuala ya umeme, waya wa single asilimia nyingi ambayo kwa watu kidogo hayajiwezi hapo vizuri. Kama kidogo na kwa kidogo kuko vizuri tunanunua waya wa twin. Lakini asilimia nyingi single ndio nzuri. Utaona ukipata single na vifaa vya electronic, nafikiri nyumba yako ukiiweka itakuwa iko nzuri zaidi.
Changamoto labda kwenye kazi yako?
Changamoto ni kawaida kwa sababu unaweza ukafanya kazi vizuri, mtu akaona rahisi muda wa kumaliza kazi kwenye hela, nitaweza nikakutana kutana kidogo. Wengine hawana shida, fanya kazi unamaliza, anakulipa hela yako. Lakini mwingine kazi ashaiona ishaisha, kwenye hela kidogo inakuwa shida. Lakini changamoto za kawaida.
Ofisi zako ziko wapi?
Ofisi yangu iko hapo, ofisi yangu nyingine iko Kilungule.
Iko wapi?
Kilungule.
Kilungule.